Siku na kuona vile tunaweza endeleza wote pamoja, isipokuwa tu kwamba ni mrengo mmoja, kwa sababu hawa wakipata JC utapata kwamba tumenuna, hatukupata lolote.
Haya, hakuna cha kununa hapa. Na mtazamaji wetu, tutakupeleka moja kwa moja hadi katika kaunti ya Nakuru ambapo twafahamishwa kwamba kuna mambo yanafanyika. Bridget Ngana kwa kule Ngana, hebu tufahamishe. Tulipata fununu kwamba Susan Kihika, gavana mteule, anaandaa karamu ya ndovu kumla mwanawe, lakini upande wa pili wa shilingi sarafu hiyo inasema kwamba Lee Kinyanjui anataka kutoa taarifa.
Naam.
Yuataka kusema nini?
Ehe. Nini?
Naam, Frida na Lofty, imekuwa ni mkesho ama siku moja baada ya kaunti ya Nakuru kujua ni nani atakayeongoza kwa miaka 5 ijayo, na imekuwa kihistoria kwani ni mara ya kwanza kaunti hii imeweza kupata gavana wa kike na ni seneta ambaye anaondoka afisini sasa, Susan Kihika, na akimwachia mwenzake wa kike Tabitha Karanja. Tabitha Karanja ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya kutengeneza mvinyo ya Keroche ambayo pia kitovu chake ni hapa kaunti ya Nakuru, eneo la Naivasha, na hiyo imekuwa ushindi kubwa kwake, kwani tumemwona pia kikampeni amekuwa akisema kuwa amekuwa akifinywa sana na serikali kuhusiana kesi yake kuhusu ushuru baina ya kampuni yake. Lakini isitoshe tumeweza pia kupata muhula wa pili kwa mwakilishi wa kina mama Liza Chelule, na sasa kaunti hii ni kaunti ya kina mama, kwani ukienda afisi ya gavana utalakiwa na mama, ukienda afisi ya seneta utalakiwa na mama, na ukienda afisi ya mwakilishi wa kina mama wa kaunti pia utalakiwa na mama. Na nafikiri kina mama pia wameweza kujionyesha pia umahiri wao na uwezo wao katika kupiga kura, kwani nusu ya wapiga kura katika kaunti hii ya Nakuru iliyo na wapiga kura waliosajiliwa zaidi ya 1,050,000 ni kina mama, na kweli wameweza kuonyesha kuwa wamepinga ile mtazamo imekuwa ikisemekana kina mama pia ni wanaweza kujipiga vita ama wanapenda kujipiga vita, lakini kaunti hii imedhihirisha kuwa kina mama wanaweza jengana, na hiyo tunajaribu kutathmini kama itaweza kuonekana pia kwa uongozi wao. Lakini wanaume hawajakosekana, kwani naibu gavana wa kaunti hii ya Nakuru ni Davis Kones, na pia katika maeneo bunge 10 ambao kwa sasa matokeo yao yameweza kutokea, wanaume 6 wameweza kushinda ubunge na wanawake 4 pia wameshinda ubunge. Ni historia ambayo imeweza kuwekwa sana katika kaunti ya Nakuru, ikikumbukwa kwamba miaka ya awali Alison Chelaite ndiye aliweza vunja ukingo wa uongozi wa wanaume katika kaunti hii wakati wa enzi wa Nyayo, ama enzi ambayo bado hatukuwa na uwezo ama demokrasia ilikuwa imeweza kumahiri katika nchi hii. Na Alison Chelaite pia ni mkazi wa hapa Nakuru na anatoka eneo bunge la Rongai, na yeye pia aliweza kushinda. Lakini pia kura ya eneo bunge la Rongai imeweza kuahirishwa hadi tarehe 23, na tunatarajia kuwa eneo hilo pia tutakuwa na kampeni kadha wa kadha, na eneo hilo pia tutaweza kuambia watazamaji wetu, kwani tunatarajia upinzani mkali kati ya chama ya UDA na chama cha Uhuru ama chama cha Uhuru wa nchi hii cha KANU, kwani eneo mbunge wa sasa wa eneo hilo la Rongai ni mwanawe hayati Rais Daniel Moi. Raymond Moi ndiye mbunge wa sasa na anamenyana vikali na mgombea wa chama cha UDA anayejulikana kama Chebor, na pia kwa jina la utani anajulikana kama Mamba. Sasa tarehe 23 tunarejea kwa tukienda debeni pale katika eneo bunge hilo, kama Mamba itaweza kumeza jogoo ama jogoo itaweza kumezwa na Mamba. Lakini haya ni baadhi ya maneno yanayojiri. Tunatarajia pia kuwa Susan Kihika ataweza kuwa na kusherehekea ushindi wake, lakini hiyo tunaona kwa matayarisho hayo yameweza kwenda chini kidogo. Lakini pia tunatarajia kuwa kama Lee Kinyanjui ataweza zungumza, tunatarajia kuwa atazungumzia yeye kukubali kushindwa na kujaribu kutayarisha kupeana hatamu ya uongozi kwa mama wa kwanza kuongoza kaunti hii ya Nakuru. Lakini kwa ujumla chama cha UDA kimeweza kushamiri sana katika kaunti hii ya Nakuru, ikiweza kushinda maeneo bunge karibu kati ya hizo 10 wameweza kushinda maeneo bunge 8, na sasa maeneo bunge 2 yameweza kushindwa na chama cha Jubilee. Eneo bunge la Nakuru Magharibi ambayo Samuel Arama anawakilisha, na eneo bunge la Bahati ambapo Irene Njoki ndio mbunge wa kwanza wa kike katika eneo hilo. Tukifika katika bunge la kaunti ya Nakuru kuna wadi 55 hapa Nakuru, na katika bunge la kaunti kumekuwa na mchanganyiko. Kuna vyama vingine ambavyo vimeshamiri na vingine havijashamiri, lakini chama cha UDA kimeweza kujinyakulia kura zaidi katika madiwani, na pia chama cha Jubilee pia Kimeweza kupata watu, na pia chama cha Safina, chama ndogo sana, pia kimeweza kushamiri na kupata mwakilishi wadi katika eneo hilo. Jambo pia la kufurahisha Lofty ni kuwa kuna mama mkwe na mkwe wake ambao wameweza kuchaguliwa kama madiwani hapa Nakuru, na tunatarajia kuona jinsi hiyo itaweza kuendelea kama masuala ya familia yataweza kufika pale katika masuala ya wakilishi wa wananchi. Lakini hilo ni jambo ambalo pia limeweza kufanyika hapa kaunti ya Nakuru, familia moja wameweza kupata kuchaguliwa kama madiwani. Tutafuatilia haya kwa kina, lakini kwa sasa jiji la Nakuru limeweza kuwa na utulivu mwingi sana, na tumeweza kuona pia maafisa wa serikali wakiwa wafanya doria katika maeneo tofauti tofauti hapa, na ni kuhakikishia tu wananchi kuwa kaunti hii imeendelea kuwa tulivu na inatarajia pia na kama maeneo mengine nchini kutangazwa kwa rais, ndio hapo basi pia tunaona sherehe itaanza kwa mpigo.
Aha, mpigo wa juu, mpigo wa upande upande, mpigo wa mbele na nyuma, ni kwa maana viongozi wanatoka pande zote, kaskazini, mashariki, kusini na hata magharibi.
Naam. Haya basi.